Ndio tufunge juzuu hili ambalo ni la soka hapa nchini Kenya. Kenya imepewa nafasi ya kuandaa michuano ya kombe la bara Afrika 2027 ikishirikiana Tanzania na Uganda, one of the biggest news katika soka yetu hapa nchini Kenya mwaka huu. Na kuna kitu ambacho kilifanyika Kinyua. Mwanzo tukiongera shirikisho, tukiongera pia wizara ya michezo, lakini punde tu baada ya kupata ile taarifa tukaambiwa viwanja vimefungwa, vilifungwa wiki mbili kama vilifungwa kweli na vikafunguliwa. Tushaanza kujiandaa kwa 2027 Kinyua
Hisia, sijui, I think Kenya tuko na shida tu when it comes to management ya local football. Kuna shida tu. After tumepata that bid, kulikuwa, it was big news actually. Nakumbuka kwamba kulikuwa na a press kusema kwamba viwanja vinafungwa, KDF wamepatiwa kazi, watakuwa wana take over renovation ya hizi viwanja. Then I think a day after ikasemekana kwamba kuna, with all due respect kwa I'm religious, kusemekana kwamba kutakuwa na crusade fulani Nyayo National Stadium. Then kidogo kidogo ikakuwa bado ni kama kuna teams zinatumia Nyayo bado. Mimi nitasema hivi hisia, nimekuwa nikitembea kwa hivi viwanja Nyayo, Kasarani, nimevienda tangu that time, sijaona any sign ya viwanja kufungwa, na I think it's the earliest indication ya tusipokuwa serious pia tunaweza pata kwamba unajua kwa sasa kuna story sana kwa our neighbors, wanaona Kenya tuna mchezo sana. If Kenya iko serious kutengeneza viwanja vyake, basi sitashtuka if later Uganda na Tanzania unaweza sema tuko na viwanja enough. Kenya sio tunaweza nyi waondoa, alafu sisi tubaki kivyetu, although I don't know pia technically how that inaweza kuwa ina happen, lakini it's about time to kuwa serious. Kama ni viwanja zinakuwa renovated, kiwanja kama Nyayo National Stadium imekuwa renovated mara kama sijui ngapi saizi, but ukienda kwa that field inakaa almost the same. Mi nashangaa wao renovate nini? Kama ni drainage system iko vile vile, kama ni viti ziko tu vile vile, kama ni systems, kama ni uwanja, kama ni turf. Hauwezi tengeneza turf leo isia, unajua vizuri turf ya ball lazima itunzwe, and then the next day mnakuja mnafanya sherehe pale, mnafanya concert zenye haziendanishi na spoti.
na spoti
We have to be serious as much as we want to, okay, we are a religious nation, lakini lazima tukuwe serious kutunza viwanja zetu, kwa sababu hauwezi niambie kwamba kama Kasarani juzi niliona pia ilikuwa na similar thing. Ligi ya FKF inaendelea, timu imeomba kutumia Kasarani, lakini wakaambiwa nyinyi tumieni indoor, kiwanja chenyewe kinatumika kufanya nini?
kinatumika katika
Kulikuwa bado na hafla ya maombi. Sasa tunafanya shughuli gani?
Lakini hiyo indoor kuna Malkia vile vile.
anasema hatuko serious.
Malkia Strikers wanahitaji hiyo indoor vile.
Ndio vile ambavyo Kinyua anasema Kianda 1996 kulikuwa na fursa ya Kenya kuandaa michuano ya kombe la bara Afrika, ikaenda Afrika Kusini na wakaenda kushinda wenyewe. Ikafika siku ambayo ilikuwa inakuandaa CHAN 2018 tukalemewa. Hivi unahisi kwamba ile taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa sana ya kufunga viwanja ilikuwa inafaa kupendeza tu wale ambao ni wakupeana hizi rights ama namna gani? Kwa sababu tulishabikia ni kitu kizuri kabisa, lakini imefika mahali kwamba hatuoni any action, na watu wanauliza Waziri Ababu Namwamba amenyamaza sana kuhusiana na swala hili la ujenzi, wakati Tanzania na Uganda wao wako mbioni mno.
Kuna kitu watu huko Gafe, hata I think ni msemo inatembea tu Kenya mzima, vipindire. Sijui kama ushaisikia kitu kama
Ipindire
hakuna kitu mbaya kama kusema kitu na confidence alafu it happen.
Na hakuna
Afadhali ushaona mtu anakuambia itakuwa hivi na itafanyika, itakuwa hivi, alafu kidogo nasikia billboards ziko mahali ina Thika Road, so hizo billboard nazionanga sana. Sitaki kusema ni billboard za nini, but unajua hizo billboard za kutumia hizo uwanja. Unakumbuka wakati Algeria ilijiondoa kwa hii bid ya African Cup of Nations? Wakumbuka walijiondoa wakasema
Maka yuko kwenye bid kweli,
Yeah.
wakajiondoa.
Jitoa.
Nakumbuka kuja kijiweni nikasema hii ni dangerous sana. Kwa sababu Algeria kujiondoa inamaanisha Kenya ikilet down TZ na Uganda, ama Uganda let down Kenya na TZ, ama TZ let down, hey, down. The Luhya in me. Let down hizo country, any of the East African country enye italet mwingine chini. It means hii bid itachukuliwa, watakuja tu wa inspect. Waseme ni aje, tuliagree inafaa ikuwe hivi, tuliagree inafaa ikuwe hivi, tuliagree ikuwe hivi.
Yenyewe hamko ready.
Hamuku.
Venye CHAN ilienda.
Sasa nikasema Kenya inafaa ikuwe kwa ina watch Tanzania. Tanzania inakuwa accountable kwa Uganda.
Uganda.
Ina watch Uganda. Hivyo ikuwe ni triangle. Like bana, mmefikia wapi? Mmesema unafunga uwanja, tunacheki bado zinatumika.
bado ligi inachukua kule.
Yeah.
Tunaona hii na hii, mlisema hivi na hivi.
Plan zenyu ziko wapi? But this is the thing. Sometimes sisi wanahabari we let Kenyans down because we find tuna failing ku account, kushika, ku hold
People to account.
people to account. Unaelewa? Hii kitu imesemeka kwa if wanahabari watakaa serious na waseme ulisema hii na hii imefanyika, haijafanyika.
Na imefanyika.
Ulisema hii na hii inaweka pressure kwa wale jamaa kudeliver na kuhold, na Kenyans wana hold to account.
Kianda, it's very unfortunate that
So inafaa tukae hivi tuangalie economic value yenye hiyo AFCON ikuja Kenya italeta.
AFCON inaleta
Unacheki sport tourism ambayo italetwa hapa Kenya hii AFCON iki happen. Hata kama tuta host final, hizo groups games zitacheza tu hapa.
mchezo tu hapa.
Unaelewa? Hiyo ndio hesabu inafaa tupige. Hiyo 2027 kuna elections, si ndio?
Yeah.
Kuna elections zinakaa.
Yes.
Lazima tukae tujue ni aje kutaendaje hii vitu fast track.
I think
Government ikiamua kuwa serious na
Nafikiri kitu ambacho nakisikia Kianda ukisema,
Unfortunately, Kianda,
kuinnovate hii uwanja.
kitu ambacho nasikia mkisema ni kwamba sisi pia tufanye kazi yetu, na ndio maana hapa ndani ya Sema na Citizen kwa leo tunakumbusha kwamba kulikuwa na tukio kubwa ambalo lilikuwa ni tukio la kushinda nafasi ya kuandaa michuano hii ambayo ni ya kombe la bara Afrika 2027, na bado hatuoni kama kuna kasi ambayo inafaa kuwa imewekwa katika viwanja vyetu kuandaa na pia kuandaa mambo mengine ambayo ni ya kimsingi ya miundombinu ili kufikia ndoto hii. Lakini kitu ambacho tulikuwa tunaangalia sana Zita, najua kwamba sasa hivi time yetu imekimbia sana. Tumekumbusha tu waziri Ababu Namwamba kwamba isiwe tu ilikuwa ni furaha ya siku chache, ndio angalau siku ikifika ambayo itakuwa ni ya kusema kwamba ndio tunaandaa Tanzania, Uganda wasije wakatucheka. Nataka tubadilishe gia kidogo, na nitaanza kwako wewe Gilbert, make tunaenda kumalizia malizia. Kulikuwa na safari rally hapa nchini Kenya.